Kitu. Sio, umefahamu vizuri? Yaani mara nyingi hali inatokeaga hivyo. Hata sisi Liverpool nakumbuka kutokea hii hali. Ukwanza tulipambana we kufika mwisho wa msimu tupo kwenye makombe manne. Nakumbuka msimu ule tuliambulia Carabao na FA. Kuna msimu hatukambulia hata moja, manne yote pu ndani ya siku 4 tumepoteza mwisho wa msimu. Lakini wao bahati yao waliokuwa nayo kwamba bado tupo kwenye kumi la kwanza. Unajua ligi ina makumi matatu kama Ramadhani. Tupo kwenye kumi la kwanza. Nasema kumi la rahma ile bado maghfira na neema. Kwa bado yani wana nafasi yani
Kufanya toba.
bado kuna maghfira hapa kuna neema. Kwa bado wana nafasi. Aki maghfira hii kuomba msamaha tena hapa. Afu neema ndio kwenye ubingwa tena huko. Kwa bado wana nafasi ya kuyagombania mataji yao. Yaani bado wamestuliwa sehemu nzuri. Ndio nikamwambia, ndio nikasema wasipostuka watafanyaje? Watastuliwa. Maana yake ndio kama hivi sasa wamestuliwa. Kwa matatu na Tabora, Kidude na Azam, mechi mbili mfululizo si kawaida ya Yanga toka ilivyokuwa bora. Haija kufungwa mechi mbili.
Zote nyumbani.
Si kawaida. Jamani, Yanga hata akafungwa na Azam hapa ingechukua mechi zingine 20 ndio haja kufungwa tena. Lakini hii tata maana yake hapa wamestuliwa bana, hey, mnaenda mnapokwenda. Kwa nafikiri kupitia hiki kwa kuwa wale ni viongozi wenye weledi walijua football, watakuwa shajua wapi sasa wasazishe. Shamba nzuri, lakini kama watakuwa hayaoni makosa pahala, na makosa ni katika sehemu hizo, aidha kwenye timu tuna quality, kwa nini labda tuna perform vibaya? Mwalimu mbinu hapana. Lakini ukiangalia sioni mbinu mbaya za mwalimu mpaka sasa hivi. Yaani kwa sababu licha ya wapinzani wanakaa nyuma, lakini bado mwalimu naona mbinu zake zinafanya kazi, kwa sababu Yanga anakosa magoli. Kwa hapo sio shida kwa mwalimu tena. Hapo ni shida kwa wachezaji. Kwa nini wanakosa magoli? Kwa nini sasa hivi Aziz Ki mpaka sasa hivi amekuwa na form mbaya? Kwa nini Pacome sio kama mwaka jana? Kwa nini Akwasi anaumia? Hapo wanatakiwa waangalie. Sasa wanatakiwa kama management sasa. Kuanzia hivi leo unavyoona hivi ninavyokuambia, kama management, kwa sababu wana nafasi ya kutetea mataji yao. Waweke msimamo ambao utakayemfanya wachezaji wote waweze kurudi kama walivyokuwa msimu wa mwaka jana, wote warudi kwa fit, na inawezekana sababu muda bado upo, na wale wakirudi kwa fit tu wachezaji, Yanga ni timu ambayo haina mtu anaweza akaikamata, sababu ina quality ya kila aina, najua wewe shamba mzuri. Kwa hiyo ndio hivyo bwana Ali Mzuri, umeshtuliwa sasa na Tabora na Azam kwamba jamani, mkizubaa hapa mnyama ukampokotea anakuacha pointi 10.
Wale wanaosema kwamba Yanga imechoka wako sawa?
Yaani unajua ndio kwamba vipi? Si kuchoka, nifahamu vizuri. Bali kuna wakati unakuwa katika mambo niliyokuambia, yani ubora ulivyo. Ubora unakuwa hivi yani. Yaani ubora unakuwa kila unachokifanya kinakuwa 100%. Jana Ally Kamwe aliposti Barcelona wamepiga mashuti wamepiga on target mashuti 107.
Tena wamefunga.
Ani on target jumla ya mashindano yote wamefunga magoli 57. Kwa ni wamegawanya nusu kwa nusu. Yaani nusu ya mashuti waliopiga kwenda golini 57 yameingia nyavuni, 50 tu ndo ambao hawajaingia. Umeona ubora unavyokuwa? Na ukiangalia Yebaka unaona kabisa ina ladha. Shamba nzuri ina nini? Ina ladha yani. Jinsi wanavyocheza hawana quality, yani hawana quality ya kuifikia Real Madrid. Yani ule ubora wa moja moja wa kufikia Real Madrid. Lakini jinsi wana kocha bora, shamba mzuri, na wanapata matokeo. Ndio maana mpaka sasa hivi kwenye La Liga wameacha pointi 6 tofauti ya mchezo mmoja. Kwa akishinda anaacha pointi hizo 3 na Barcelona. Kwa bado hapo kwenye mbio za nini? Ila ukiangalia inakufurahisha. Shamba nzuri, haikufurahishi. Shamba nzuri maana yake sasa ndio inavyokuwaga. Ukisikia timu kwa bora kwamba yani timu kupungua, yani kwa vile banyeka sawa. Ndani ya ubora wako pia kuna form pia. Kuwa na form nzuri. Kwa Yanga ni bora ila hawana form nzuri. Ushafahamu vizuri, makazi tukasema neno hilo. Hawana form nzuri. Sasa kwenye hii form nzuri pia inakuwa ni kawaida kwa timu kwa bora ambayo imecheza muda mrefu. Ushafahamu vizuri. Sasa nategemea utairudishaje form, ndio angalie nini shida mpaka form yao imefanyaje? Yaani ubora wao upo.
Nani asemjua Stephen Aziz Ki? Nani asemjua Pacome? Nani asemjua Chama? Kwa hiyo ni bora ukiangalia nani asemjua Gamondi. Sasa lakini fomu ndio imefanyaje? Imeondoka. Hii fomu kwa nini imeondoka? Tunatakiwa waangalie nini shida hapa sasa. Bwana hali mzuri.
Sawa. Ricardo, tumeona Yanga wamehama uwanja. Wametoka ya Chamazi wamekuja KMC. Inafanana na story yao ya Simba. Simba mwaka jana nao hivyo hivyo walihama Chamazi wakaenda Morogoro, wakatoka Morogoro wakaenda Mwanza, mwisho wa siku wakarudi tena Chamazi kumalizia.
Walipiga hatua
Na Yanga nao hivyo hivyo.
na kote huko ulipokwenda huko walitoka Chamazi wakaenda Morogoro wakapiga mbili na Prison.
Kaenda Mwanza akatoa sare na Azam.
Mwanza wakatoa pacha na nani na Azam. Kuna wakati jua watakiwa fahamu kwanza Yanga. Kufungwa kupo. Hata uwe timu bora kiasi gani duniani. Kuna timu, kuna Baka ya 2011 hiyo Baka. Hiyo Baka ilikuwa ni ya moto kwenye Champions League. Lakini 2011 kuanzia 2011 sikosei na 12. Misimu mbili mfululizo. Kuna timu inaitwa Rubin Kazan ilikuwa inaitwa ya huko Urusi sijui. Ndio timu pekee iliyofunga Barcelona kwenye Champions League.
Licha ya ubora wao.
Msimu huo nakwambia. Ilikuwa timu ndogo tena Baka ni ya moto na alikufa Barcelona. Yeye akina Xavi, Messi, Iniesta again. Xavi, Messi, Iniesta again, Messi again. Unajua ile walikufa kwa Rubin Kazan. Kwa sababu gani? Football unacheza mechi 50 na kitu. Sababu kwenye ligi 30. Kwenye FA mechi ngapi si FA? Maana inaanza moja moja huku.
Wanaanza kwenye 16, wao wanaanza 16 bora.
Sita bora au 32 anaanza.
32 wanaanza.
32 kwa sita bora, robo finali, nusu finali, finali, mechi tano. Kwa 35. Champions League kwa unaanza ukianza ya kwanza kwa mechi 4. Make 39 hizo.
Sita za kwenye makundi.
Sita kwenye makundi 45. Ukiingia mfano robo finali mechi 2, mechi 46, si ndio?
47. 47 zinakuwa.
47. Ngao mechi 2 mfano umecheza 40 na ngapi? 49.
Ngao sasa hivi ni mechi 4.
Mechi 4 ngao.
So unacheza mechi ya kwanza, ukishinda unaona mechi ya pili.
Sina mechi 2 49 hizo, si ndio?
Sawa. Bado Mapinduzi.
Mapinduzi Cup unakwenda humo. Kwa hiyo una mechi takriban inafika kama 54 ama 55. Mechi 50 na ngapi? 4 55. Hivi wewe unategemea mechi zote za 54 55 ushinda yetu. Hata ukisikia mtu kawa amekuwa bingwa bila kufungwa kwenye ligi, basi mwangalia Champions League kuna manundu kibao. Hiyo Arsenal na CFF 2004 kachukua Premier League bila kufungwa. Kwanza is a draw kama fundi seremala. Ayo madraw ambayo aliotoa Arsenal. Ushaona mzuri.
Kwa Yanga hicho sio uwanja.
Hicho sio uwanja. Hicho tu kwamba lazima wapitie hichi kitu kwa sababu Yanga ukiangalia msimu huu toka kwenye pre-season walikuwa na matokeo mazuri mpaka wanakuja kufungwa na Azam. Yaani ile kasi yao walioanza nayo. Na ukiangalia kimfululizo kuanzia kwenye ngao labda tuhesabie mpaka kwenye ligi wamecheza michezo 12 Yanga 12 ndio wamekuja kufungwa miwili. Kwa katika michezo 12 wameshinda 10, wamefungwa miwili. Ni kitu ambacho cha kawaida kwenye football. Ila sasa mpira wetu una mambo yake. Kusema nzuri eh? Hello. Nakungoja. Haya. Mpira wetu una mambo yake. Kwa haya mambo yake mpira wetu ulivyo, kwenye wanafahamu sengine labda wamekutana na kitu gani. Kwa sababu mpira Tanzania sometimes timu haifungwi au haishindi tu, yani haishindi tu labda ukajua labda football. Wenyewe wanafahamu je kwamba kuna ziada. Shamba nzuri, ndio maana muda mwingine sengine walichokimbia wao ndicho ambacho walichokimbia Simba mwanzo. Sababu wenyewe wanasema kuna kuwaiana pia. Sometimes wana itikadi zao za kishirikina. Mfano kama Chamazi pale Simba shaka kusema uwanja watu uwanja watu hatupendi uwanja huu hatuna bahati nao. Na kweli wamedanga danga mwisho wakapatia KMC.
KMC.
At least KMC pale nako toka waanza kuchezea alhamdulillah wapata matokeo. Sasa wakienda wenzao pale wakaanza kupata matokeo mabovu, utasikia sasa hapa hatufai. Mwisho Zanzibar. Na Pemba. Hofu yangu sio kafika Kenya tu. Kwa hiyo ni hiyo ni lakini kifootball ukiangalia kufungwa jambo la kawaida. Yanga ni timu nzuri, timu bora, hatuna ubishi bado. Ili tutoe ubora wa Yanga inatakiwa aje mwingine atuoneshe alichokifanya Yanga kwamba naye anakifanya.
Tutafuta ubora wa Yanga, la sivyo wataendelea kubaki kuwa timu bora hapa Tanzania. Mfano kama ilivyokuwa Simba. Simba ilikaa muda mrefu kuwa timu bora kwa sababu hakuna mtu mwingine anayekuja kutuonesha kwamba Simba sio bora. Lakini baada ya kuja Yanga akaonyesha kwamba huyu sio bora. Kwanza katwanga sana, kapiga sana yani. Toa madamu, mwisho kwamba jamani huyu mbona kaoza tano. Kwa kweli Yanga bora. Shema mzuri. Kwa hiyo bado Yanga na ubora wake kwa sababu kuna mambo kayafanya ambayo wengine kwa kipindi hiki hawawezi kuyafanya. Kwa mimi naamini hata kama ukiwa timu bora kiasi gani, kufungwa utafungwa tu. Kwa hiyo mimi sipo katika dhamira ya uwanja, ila wao kwa sababu kutokana na mpira wetu wa Tanzania jinsi ulivyo, wana haki ya kuona hicho.
Uwanja wa Chamazi umefungwa kamera nyingi sana hadi kwenye dressing room. Kitu ambacho baada ya mchezo wao dhidi ya Azam kulikuwa na bomba za sindano na vitu vingine kadha wa kadha. Vile vitu vya faragha, Yanga wameona kama hawajatendewa haki, vitu vyao kutolewa hadharani. Wameamua kwenda KMC ambapo kuna mtani wao yuko pale Simba. Kwako Simba na Yanga kwa namna ambavyo walivyo, wanakosa kuwa na kiwanja kama cha KMC ama ni maamuzi tu hivyo wanavyoamua kufanya vurugu kwamba tunataka